Nguzo ya 12, aljulusu litashahudi alakhiri, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho, nayo pia ni nguzo. Kuna kule kusema attahiyatu lillah, hayo maneno peke yake ni nguzo. Kuna kule kukaa kile kitako kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho, nacho pia ni nguzo. Umeelewa hapo Abu Khaythama? Umeelewa? Kwa maana anaweza mtu akaisema tahiyatu lakini iko juu amesimama, tahiyatu lillah, tunasema kaileta nguzo huyo. Lakini kailetea wapi? Kaileta kwenye kisimamo. Nguzo hii yaletwa katika kitako, na kitako hiki kina taratibu zake, kinakaliwa mkao wa at-tawarruku. At-tawarruku, jilsatu tawarruk. Mkao gani? Ni mkao wa kupitisha ule mguu wa kushoto ukawa unaonekana upande wa kulia, na mguu alafu kawa umekalia tako lako la kushoto, tako la kulia liko juu juu. Tawarruk. Hebu kaa hapo Abu Khaythama tukuone. Naam, lazima hicho, unaona mguu umeonekana huko wa kulia, kiganja hicho itwaje kile, unyayo huu wa mguu wa kushoto umeonekana huku, na mguu wa kulia ameusimamisha kwa aina ile ambayo vidole vyake matumbo yake yamegusa ardhini na vidole vyake kavielekeza qibla. Naam, huo ndio mkao wa at-tashahudu al-akhir. Naam. Na wanasema ulama, yapendeza mtu asijitanue sana akajilaza kwa bana wenzake. Kuna mtu akikaa mkao huo basi kama anakupa dhiki, kama anataka kuangukia, anakutoa katika khushu. Sheikh Albani rahimahullah anasema usichukue nafasi pana, na hili lawezekana, anasema kwa yule ambaye anafanya tadrib, yani anafanya tadrib, anajizoelesha, anakuwa kama vile anavyokaa tahiyatu ndogo, basi tu kilichotokea kwamba amelala tu kidogo, na mguu ule ameupeleka kule na ule kauweka vile, lakini sio kwamba uchukue nafasi ya watu wawili kwa kuwa umekaa tahiyatu kubwa. Hili lawezekana ukakaa kama unavyokaa tahiyatu ndogo kwa yule ambaye anafanya tadrib na mazoezi katika hilo, anajikusanya na kuwa mdogo tu basi, lakini amekaa mkao huu huu. Hili lawezekana. Utaumia mwanzoni mwanzoni, lakini baadaye utakuwa unazoea. Sasa kuna mtu mpaka akae huo mkao, imamu kishatoa salamu ndio anamaliza kukaa, au amekaa lakini ukaaji ambao kwamba kachukua nafasi kubwa sana, amekuwa kero sasa. Aljulusu litashahudi alakhir, kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, tahiyatu tunaita. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam fa'alahu, hoja kwamba hii ni nguzo ni kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa hivyo, fa'alahu, alikaa huo mkao, wadawama alayhi, na alidumu nao, dawama alayhi, alidumu nao huo mkao. Kule kudumu nao ule mkao ni dalili kwamba huo mkao ni nguzo, hakuwa akiuacha. Waqala, na alisema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na yeye alikuwa akidumu na mkao huo, basi na sisi tudumu na mkao huo. Kwa atakaa muftarishan, wa yad'u kaffahu al-yumna ala fakhdhihi al-yumna, ataweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya paja lake la kulia. Wa nihayata mirfaqihi al-ayman, na mwisho wa kisukusuku chake cha mkono wa kulia, ala fakhdhihi, hiki huu mwisho huu wa kisukusuku chake cha kulia mwishoni mwake au kuweke juu ya paja lake. Tuonyeshe hapa Abu Haitham, elekea hivi.
Mwisho wa kisukusuku cha mkono wa kulia uweka juu ya paja. Aha. La yub'iduhu anhu, asikiweke mbali na paja lake. Wayabsutu kaffahu liyusra, na aweke kiganja chake cha mkono wa kushoto ala fakhdhihi liyusra, juu ya paja lake la kushoto, wa rukbatihi liyusra, na goti lake la kushoto. Naam. Wala yajuzu an ya'tamida an yajlisa mu'tamidan ala yadihi, wala haifai kukaa kitako hicho akiwa ameuegemea mkono wake, hususan wa kushoto. Hebu weka mkono wa kushoto nyuma kama vile umeuegemea, asifanye hivyo, kumekuja makatazo. Wayaqbidu asabi'a kaffihi liyumna, na avibane vidole vya kiganja cha mkono wake wa kulia, kullaha, vyote hivi, vyote hivi, mkono wa kulia vibane, vibane hivi hivi vyote. Wayadau ibhamahu, na dole lake gumba aliweke ala isba'ihi alwusta, juu ya kidole chake cha katikati hivi, ile gumba hili juu ya kidole cha katikati hivi. Taratan, baadhi ya wakati. Wataratan yahliqu bihima halqatan, baadhi ya wakati vidole viwili hivyo atengeneze mduara hivi, halqa, duara. Kwa hiyo ima ufanye hivi hivi, dole gumba juu ya dole cha katikati, au tengeneze halqa, duara. Wayushiru bi asba'ihi sababa ila alqibla, na ashirie kwa kidole chake cha shahada kuelekea qibla. Wayushiru, ashirie kuelekeza qibla. Wayarmi bibasarihi ilaiha, na akikodole kwa macho yake, akitazame. Wanasema kuna attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka, wakitazama kidole chako. Wayuharrikuha yad'u biha, na akitikise, akitingishe. Yad'u biha, akiomba kwacho. Sasa kwenye kutingisha kuna tofauti ya kutingisha na kupeleka juu na chini. Ukifanya hivi wasema al-raf'u al-khafdu war-raf', sio kutingisha. Kutingisha chenyewe kitingishika tu hivi hivi hivi, sio hivi. Huku ni kupeleka juu na chini, juu chini, juu chini, kutingisha hivi. Tumeelewana eh? Shekhe mmoja alisema kwamba aliswali pembeni mwa Sheikh Albani rahimahullah, aliyeandika kitabu Sifa ya Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani akamuona anafanya hivi, yeye alielewa hivi. Baada ya swala akamwambia, mbona unafanya hivi? Akamwambia, si ndio yuharik, Mtume kwa kitingisha kidole. Akamwambia, huku ni juu na chini, juu chini, juu chini. Kutingisha ni hivi, huku na kutingisha. Kwa wale ambao watingisha kidole basi ni hivi huku. Tumeelewana vizuri eh? Sio hivi. Tena kuna wengine unakuta kila mmoja na mambo yake, mwingine anafanya hivi. Tayib. Afanye hivyo min awali tashahudi, kuanzia mwanzo matashahudi mpaka mwisho wake. Mpaka mwisho wake. Kwa hiyo maana kwamba mpaka anapomaliza anatoa salam ndio mwisho wake. Aya, rudi.
Nguzo ya 13, at-taslimu ni kutoa salamu. Na kutoa salamu zimekuja aina nne. Zimekuja aina nne za kutoa salamu. Aina ya kwanza unasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unamalizia wa barakatuh kulia, kushoto assalamu alaikum wa rahmatullah, unaishia hivyo. Aina ya kwanza. Aina ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tumeelewana vizuri hapa? Aina ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya pili. Assalamu alaikum wa rahmatullah, aina ya tatu hiyo, kulia. Kushoto assalamu alaikum. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne na ya mwisho ni salamu moja tu upande wake wa kulia, lakini assalamu alaikum wa rahmatullah akiwa anatazama mbele, yamilu bihi ila yaminihi qalilan, akigeuka nayo ile kuliani kwake kidogo tu, hatoishilia mpaka mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ameanza nao usawa wa uso wake mbele, anakuja nayo hafiki mwisho wa upande wa kulia. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ima ukimalizia barakatu kadha, imesema tu hapa taslima wahida, taslimu moja. Assalamu alaikum wa rahmatullah, bas jambo limekwisha. Haya ndiyo yalionekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa aina ziko nne za utoaji wa salamu katika sala, na hapa haikutajwa hii ya kushoto kwa kuwa hii ya kushoto sio wajibu. Salamu ya upande wa pili si ya wajibu, ni katika sunna. Ya wajibu ni hii ya kulia ya kwanza. Ndio maana yakaja maneno kutoka kwa Alimamu Nawawi rahimahullah katika sharhi yake ya Sahihi Muslim kwamba yeyote atakayesema biwujubi taslimati thania, anna man qala biwujubi taslimati thania, Imam Nawawi Mshafi'i anasema, Mshafi'i huyu wa kimadhhab, yeyote atakayesema uwajibu wa salamu ya pili kwamba ni wajib, mahjujun bil ijma', atahojiwa na ijma' ya wanawazuoni. Tutamtaka atoe dalili, kwa kuwa sisi tuna ijma', wanawazuoni wamekubaliana kwamba hii ya pili ni sunna. Kwa ukisema ipo, tutakuita njoo pambana na hii ijma', wanawazuoni pambana nao. Na ametaja alimamu Ibn al-Mundhir katika kitabu chake Al-Awsat annahu la ya'lamu khilafan fi sihhati salati man iktafa bitaslimatin wahida, hana analolijua kwamba kuna ikhtilafu za wanawazuoni juu ya usahihi au kuswihi kwa swala ya aliyetosheka na salamu moja. Hana khilafu anayoijua kutoka kwa wanawazuoni kwamba swala ya mtu huyo ni sahihi. Kwamba kuna khilafu ipo hajui, zaidi ya kujua kusihi kwa swala yake mtu huyo. Nani huyo? Ibn al-Mundhir rahimahullah katika Al-Awsat. Hii ni nguzo ya ngapi? Nguzo ya 13, kutoa salam, na kumekuja katika aina hizo nne katika sharia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kutoa salamu nako ni nguzo. Wa tahliluha at-taslim, na yale yanayoifanya swala au yanayoyafanya yale yaliyokuwa haramu wakati wa swala kuwa ni halali, at-taslim ni kule kutoa salamu. Ukishatoa salamu sasa ni halali kunywa maji, halali kucheka, halali kuzungumza na mwenzako baada ya kutoa salamu. Wa tahliluha, na kile kinachoyafanya yale yaliyokuwa haramu wakati wa swala kuwa ni halali, at-taslim ni kule kutoa salamu. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud, al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah. Fayaqulu an yaminihi, hivyo atasema Upande wake wa kulia assalamu alaykum wa rahmatullah, wa an yasarihi assalamu alaykum wa rahmatullah, na kushotoni kwake atasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ni ile aina ya ngapi? Ya tatu hii, katika aina ya tatu miongoni mwa zile aina nne. Nguzo ya 14 na ya mwisho, tartibu al-arkani ala ma taqaddama bayanuhu, kuzipangilia hizi nguzo, tartibu al-arkan, kuzipangilia nguzo kwa mpangilio, ala ma taqaddama bayanuhu, juu ya bayani iliyotangulia, kwa mujibu wa ubainifu uliotangulia kutajwa, kwamba unaanza hivi, unaanza hivi, unakuja hivi, unakuja hivi. Ule mpangilio nao pia ni nguzo. Kwa maana usijiswalie tu ukarukuu kwanza alafu ukasimama ndio ukasoma al-Fatiha alafu ukasujudu. Tunakwambia ni Fatiha kwanza kisha ndiyo rukuu. Baada ya rukuu itidali, itidali sijida. Usianze na sijida kisha ukaja kwenye rukuu ukafanya kinyume nyume, swala hiyo haikubaliwi. Kwa nini? Imekwenda kinyume na nguzo za swala. Miongoni mwa nguzo zake swala tartibul arkan, kuzipangilia zile nguzo kwa mpangilio wake, alama taqaddama bayanuhu, kwa mujibu wa bayani yake iliyotangulia. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'alaha murattaba, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali swala na alizileta hizi nguzo murattaba, kwa mpangilio. Waqala, na yeye ndiye aliyesema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo kurukuu kabla ya al-Fatiha na al-Fatiha baada ya al-Fatiha kisha al-Fatiha kaja sijida kabla ya rukuu, tusema hayo kinyume na alivyoswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'allamaha al-musia fi salatihi, na alimfundisha mpangilio huu na utaratibu huu yule aliyekosea katika swala yake, biqaulihi, kwa kauli yake, thumma thumma, kisha kisha. Alimwambia soma, elekea kibla, thumma kabbir, kisha leta takbira, kisha soma al-Fatiha, kisha rukuu, kisha itadili, kisha. Kwa hiyo hii kisha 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 tadullu ala tartib, hujulisha juu ya ule mpangilio, kwa kuwa thumma inafidisha mpangilio, at-tartib, mpangilio. Naam, kisha fanya hivi, kisha ukishachukua pale, kisha nenda pale, ukishatoka pale, kisha mwambie yule bwana afanye hivi, ukitoka pale, kisha ile kisha ni mpangilio ambao upo kwa mujibu wa maelekezo uliyopewa. Utaharibu mambo utakapokwenda kinyume na yale uliyoelekezwa. Dhahir? Naam. Kwa hiyo nguzo ya mwisho na ya 14 ni mpangilio wa kuzileta hizi nguzo kwa mujibu wa vile alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.